Kama zitaonekana zipo changamoto za baadhi ya watumishi wanaotorosha fedha, taratibu zipo za kuwachukulia hatua. Lakini mimi niwaambie watendaji wote wa mkoa wa Pwani, mimi kama msimamizi mkuu wa watendaji, yoyote atakayebainika anafanya ubadhirifu, matumizi mabaya ya fedha, lakini pia anakwepesha makusanyo pale yanapohitajika, hatua stahiki zitachukuliwa kwa watumishi hao. Serikali hii inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan haiko tayari kabisa kuwa na mtumishi ambaye hafuati taratibu, kanuni na sheria, lakini mtumishi ambaye ni mbadhirifu. Na sisi watendaji aliyotuweka hatutakubaliana na jambo hili. Wananchi hawajui kama kuna viwanda hapa kwetu Pwani wanahitaji maembe mengi, lakini yule mwenye anayehitaji maembe naye kiwanda hajaweza kuwafikia wale wenye miembe. Sisi kazi yetu serikali sasa ni kuwaunganisha baina ya wale wenye viwanda pamoja na wale watoa malighafi. Lakini pia kule nimesisitiza swala la kilimo cha mkataba. Kwa hiyo tunaenda kuwaunganisha wenye viwanda kuingia kilimo cha mkataba na wale wazalishaji malighafi ili wawe na uhakika wa soko. Ndani ya kipindi kifupi viwanda vyetu vilivyoko mkoa wa Pwani vitakuwa na tija kubwa.
Chalinze inasifiwa kwamba imekusanya, imevuka kiwango cha 100%, lakini ukienda kwenye ushuru wa huduma, ukilinganisha biashara zilizosajiliwa mkoa wa Pwani na ushuru wa huduma, biashara zinazolipa ushuru wa huduma bado uko chini sana. Kwa hiyo hicho ndo kilichotusukuma. Kwa hiyo kuna revenue potential kubwa kiasi kwamba tunaamini kabisa. Kwa mfano kama juzi tumefanya baseline survey kwenye halmashauri 21, tumeona kwamba ukiangalia ushuru wa huduma unalipwa kwa 12% tu kati ya biashara zote zilizosajiliwa. Yaani ukichukua katika biashara 100 zilizosajiliwa ni biashara 12 tu ndo zinazolipa ushuru wa huduma. Ina maana kuna wigo mpana wa karibu 88% ambazo hazilipi ushuru wa huduma. Kwa hiyo tunaamini tukijielekeza kwenye hilo eneo moja tu, ina maana mapato yataweza kuwa hata double au mara tatu zaidi ya ule ambao unakusanywa kwa sasa hivi.
Halmashauri ya Mkuranga ina vyanzo vingi sana vya mapato. Kwa hiyo nitaitumia elimu hii kwenda kuboresha kwenye halmashauri ya Mkuranga, kuhakikisha hakuna hata 1% ya mapato inapotea. Lakini pia kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake. Mfanyabiashara ana haki ya msingi kabisa ya kutoa risiti. Lakini pia na yule anayenunua bidhaa ana haki ya msingi kabisa ya kutoa risiti. Lakini pia hata kuhakikisha wale watu wote wanaofanya biashara wanalipa kodi. Kulipa kodi ndio jambo la msingi. Ukilipa kodi unakuwa huru, unapata ladha hata ya kufanya biashara. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwa unyenyekevu mkubwa sana wananchi wa Mkuranga, wafanyabiashara wote wa wilaya ya Mkuranga, tuwe na utaratibu wa dhati kabisa wa kulipa kodi.